Ni kweli nakwenda kukabidhi leo saa 6:30 mchana timu ya Yanga wanaingia katika uwanja wa taifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, wanapita pale Terminal 3. Kwa hiyo tutakuwa na tukio fupi la kukabidhi shilingi milioni 5. Kama itakumbukwa, katika mechi yao ya juzi walitoka sare ya bao 1-1 na timu ya Real Bamako ya Mali. Sasa Mheshimiwa Rais anaendelea kutekeleza ahadi yake ya goli la mama kwa kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo linafungwa na Yanga na Simba katika michuano yao ya kombe la shirikisho Afrika na ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hivyo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma leo nije nikabidhi hiyo milioni 5 kwa Yanga watakapokuwa wanafika tu kwenye uwanja wa ndege wa airport, manake mama hana pambamba. Wakipata tu goli wanapewa mzigo wao.
Na pengine kuelekea kwenye michezo mingine, mama ameendelea bila shaka kuendelea kuona kwamba timu hizi zinafanya vizuri, na pengine neno lake lingine kuelekea kwenye kufuzu kuelekea robo fainali, manake ndo wanakokimbilia kuelekea huko, analipi mama kalizungumza lingine hapo?
Mama kwanza anawatakia kila la heri Yanga na Simba. Wafanye vizuri. Anatambua kwamba timu hizi zinashiriki michuano ya kimataifa, zinaiwakilisha Tanzania. Kwa hivyo anawapongeza sana Simba na Yanga na anawatakia kila la heri. Na hata hii shilingi milioni 5 anayoitoa sio kwa ajili tu ya kutoa ili mradi ametoa, hapana, ni kwa sababu ya kuwatia moyo wachezaji wafanye vizuri katika mashindano haya, waende robo fainali, waende nusu fainali, hata washike ubingwa wa Afrika. Tutafurahi kupata kufikia hatua hiyo, kwa sababu kama mnavyojua Mheshimiwa Rais tayari ameshaonyesha dhamira ya kufanya maandalizi ya kuwa wenyeji wa AFCON hapa Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya safari unapohamasisha kwenye kufanya vizuri kwenye ngazi ya vilabu, manake pia tunaiandaa vizuri timu ya taifa na hivyo hivyo tunakuwa vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anataka, pamoja na kwamba watapata magoli na atatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli, lakini anapenda timu za Yanga na Simba zipate ushindi na zisonge mbele katika mashindano haya ya kimataifa.
Pengine Watanzania wanafikiri pengine mama ashuhudii wakati timu hizi zikicheza. Hebu hakikishie kuhusiana na hilo, pengine watu wafahamu kwamba mama naye anaangalia kwenye kioo pale timu zinazowakilisha taifa zinapoenda kufanya mambo makubwa huko.
Kwanza niwahakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mfuatiliaji mzuri wa michezo. Ni bahati mbaya tu kwamba ratiba za kazi zinambana, lakini angependa kuwepo uwanjani wakati timu zikicheza. Sio tu timu zinazowakilisha kimataifa, lakini hata kwenye ligi ya ndani ni mwana michezo na anapenda michezo, na wote mmeona katika kipindi hiki cha awamu ya 6 tangu ameingia amepeleka nguvu kubwa sana kwenye michezo na kuwajali wana michezo, kuweka hela kwenye mfuko wa maendeleo wa michezo, lakini kuzisapoti timu za taifa. Tunaanza maandalizi ya ujenzi wa Sports Arena Dar es Salaam na Dodoma. Tunataka kujenga uwanja wa mpira wa Dodoma. Tunataka kwenda kukarabati viwanja 7 viwe kwenye kiwango cha AFCON Tanzania, ili tuwe na uwezo wa kuwa wenyeji wa AFCON. Kwa kuna mambo mengi anafanya, lakini juzi pia katupa zawadi, katuwekea mwanamichezo Mwana FA kuwa naibu waziri katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni mwanamichezo ambaye kwa kweli angependa katika kipindi chake michezo ya Tanzania ipige hatua kubwa.